Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi nichangie kama ifuatavyo. Kwanza, ni muhimu ikaeleweka kwamba watu wanaokosoa jambo wana nia njema kuliko watu wanaoona jambo na kulichukulia kama lilivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna Watanzania wenzetu wako huko nje, wana akili nyingi sana pia, inawezekana kutuzidi hata sisi tuliokuwa huku ndani. Kwa ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kama taifa tukajenga utamaduni wa kuheshimu kila mchango wa Mtanzania, lakini vile vile tukauchuja pale ambapo tunaona hauna maslahi mapana kwa taifa. Hoja hazijibiwi kwa ukali, hoja zinajibiwa kwa upole.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa.
Nani amesimama kwa ajili ya taarifa? Mheshimiwa Halima Mdee, kuna taarifa kwa Mheshimiwa Ummy Beriananga.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa dada yangu Mheshimiwa Mdee kwamba hamna mchango ambao umedharauliwa au kupuuzwa, ila ambacho tuna mashaka nacho ni michango ambayo ni ya upotoshaji na tunaendelea kuelimishana katika eneo hilo. Asante.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati imesema kwamba makubaliano haya, kwa sababu tukipitisha kama bunge, manake yanaenda kuwa makubaliano ya kimataifa, yani sheria ya kimataifa, inaenda kuwa international law. Sasa tunaambiwa makubaliano yanaweka msingi wa kisheria na si mkataba, na sisi ndo tunazungumza hapa hapa kwamba kama msingi una mashaka, kama msingi una matobo, kama msingi hauna maslahi ya kitaifa, hiyo mikataba mnaosema tutaletewa hapa bungeni lazima iendane na hii sheria hapa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni kama vile hii katiba ya Jamhuri ya Muungano hapa. Katiba ni msingi mama wa sheria zote. Haya makubaliano hapa, ndugu zangu, ndio msingi wa kitakachokuja. Nitatoa mfano. Scope, ibara ya 4 inasema scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of cooperation set out in Appendix 1 of this agreement. Appendix 1 ni sehemu pacha ya huu mkataba ama haya makubaliano. Appendix 1 ina phase mbili, ina phase 1 na ina phase 2. Phase 1 inahusu yale magati ya bandarini ambayo pamoja na mambo mengine yanahusisha magati ambayo Tanzania tulikopa almost trilioni 1 kuyafanyia maboresho. Ndugu yetu wa TPA kwa haya maelezo anapewa terminal ya maboti na anapewa na terminal ya passenger ya abiria. La pili, phase 2 inahusisha kudevelop, kumanage na kuoperate. Mind you, kwa sheria ya sasa hivi ya bandari ya 2014 majukumu haya, na kama tumefanya marekebisho mwaka 2019, majukumu haya ni ya bandari. Sasa tunasema kama nia ni njema, kwa nini aspect ya PPP isionekane kwenye makubaliano yanayokuja kwa sheria ya kimataifa? Makubaliano haya, bandari ni facilitator tu wa mazungumzo. Makubaliano haya hata umiliki wa ardhi bandari haijulikani yuko wapi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema phase 2 development.
Mheshimiwa Halima, subiri, muda wako unalindwa. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema, maana tuko hapa tunataka kujua vifungu vipi vina shida humu ndani. Umeeleza kuhusu scope of cooperation and implementing entities.
Ukasoma kifungu kidogo cha kwanza. Hebu kirejee tena,
Kidogo cha kwanza, ndio phase 1 project.
ndio ulioisoma, irejee tu.
Nimesema development, management and operation of general cargo berth 1 to 4 and container terminal berth 5 to 6. Development Odor Wharf Terminal and passenger terminal of the Dar es Salaam port to be operated by TPA. These two ndio anapewa TPA cooperate kwa mujibu wa hii appendix.
Kwa hiyo kwa ulivyosoma umeanzia huku article 4, ukasoma sub article 1, ukatupeleka huku kwenye hapa mwisho hapa kwenye nini, kwenye appendix 1. Umetueleza kwamba serikali ilishawekeza pesa trilioni zaidi ya 1 na hilo eneo ndilo analopewa huyu DP World. Hebu nieleweshe mimi hapo, anapewa kufanya nini? Kwa vifungu hivi tulivyo navyo mbele yetu, anapewa kufanya nini?
Mheshimiwa Spika, naomba unilindie muda wangu.
Unalindwa kabisa, usiwe na wasiwasi.
Nimesema hivi, Article 4 ni scope of cooperation, ambayo Article 4 inaenda sambamba na Appendix 1. Appendix 1 imeelezea maeneo ya ushirika, ambapo katika Appendix 1 specific eneo, naomba niruhusu
Nakusikiliza, umenisikia nimeongea? Nakusikiliza.
kwa Appendix 1 katika 1, 2, 3 mpaka 7 kwenye Appendix 1 TPA amepewa namba 6 ndio atakayo operate.
Sawa. Sasa twende hapo. Mimi nataka pale kwenye pesa ya Mtanzania ambayo, subiri kwanza, mimi tunakusikiliza, tunasikilizana kwa sababu jamani, leo sio michango ya kawaida humu ndani, ni michango kwa ajili ya hili azimio hili.
Pesa ya Mtanzania.
Mimi nisaidie jambo moja kwenye lile eneo ambalo pesa zimetumika za Mtanzania, si ndio? Hapa phase 1 project, na wewe uko hapo, inasema hapa kwenye moja, development, management and operation. Hapo huku mwanzoni kwenye article 4 inasema the scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of the cooperation set out in appendix 1 to this agreement. Cooperation between these two entities. Kama hivyo ndivyo, na yale maelezo ambayo umeyatoa mwenyewe kwamba serikali imeshawekeza pale, kwa nini wewe, mimi nauliza ili nielewe, maana tunataka tujue vifungu gani tupitishe, vingine vipi tukatae. Kwa nini usifikiri lile eneo anaenda kwenye operation? Maana hapa yako mambo matatu, kuna development, management and operation.
Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kufikiria kwa niaba ya serikali kwa sababu hapa
Sasa ngoja hapo hapo umemaliza vizuri, ngoja niweke sasa vizuri hoja yangu ili nikupe muda uendelee kumalizia. Ndio maana waheshimiwa wabunge, sasa hivi tunatoa maoni yetu ili serikali yale ambayo wanaenda kuingia kwenye hiyo mikataba wakayatazame. Huu mkataba haujaweka msingi kwamba kwenye eneo hili la 0 mpaka beti sijui 7, huu mkataba hauwezi kusema anaenda kufanya nini pale, wala hausemi. Unaeleza maeneo ambayo anaweza kupelekwa, sio anapelekwa. Kwa nini anaweza kupelekwa? Kwa sababu kifungu cha 5 ambacho kimetajwa sana huko nje kimeweka misingi ya hayo. Ili waweze kukubaliana, lazima wakubaliane kamoja kamoja, ambayo hawakubaliani anaweza kupewa mtu mwingine au akaendelea yeye mwenyewe TPA. Sasa Mheshimiwa Halima, nilitaka mimi mwenyewe nielewe vizuri, maana leo lazima tuongozane vizuri humu ndani. Nje mambo ni mengi. Nilitaka nielewe pale kwenye uwekezaji, na madamu umesema kwamba huwezi kujua serikali inapeleka wapi. Haya, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, huu mkataba ni baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, na DP World ametaja hapa specifically. Kwa hata kama tutazunguka mbuyu kwa kiwango gani, tunachozungumza hapa, hivi vitu vyote viwe vitatu, viwe kimoja, viwe viwili, lazima apewe.
Kwa tukipitisha mkataba atapewa hiyo la kwanza.
Lazima apewe, unaitoa wapi Mheshimiwa Halima? Maana lazima tukae sawa leo. Ile lazima apewe yeye, umeitoa wapi?
Najua kwa nini naitoa kwenye haya makubaliano.
Mheshimiwa Spika.
Wapi?
Wamekubaliana ushirika wa mambo yote yaliyozungumzwa hapa.
Hapana, twende vizuri. Vifungu humu ndani vimetaja mambo mahususi kwamba ni lazima yeye apewe. Wapi pamesema?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Twende tu vizuri. Mimi na wewe ni mwanasheria, ndio maana wengine wote nimewaacha.
Taarifa.
Nataka sisi wanasheria tukae sawa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru wewe ni mwanasheria tena mbobevu. Haya makubaliano bunge leo likipitisha, weza pameandikwa ni lazima apewe ama asipewe. Haya makubaliano yametoa ulazima yakipitishwa kwamba chochote kitakacho
Hiyo huo ulazima ndo nataka kujua unapoutoa mwanasheria mwenzangu, huo ulazima unatokea wapi?
ni hivi.
Mimi naweza kukuelewa sana ukisema kwamba hili, yani huu mkataba ama haya makubaliano yanaweka msingi, ili umalizie hoja yako, kwa maana ya kwamba kwa sababu haya yanaweka msingi, na ishauri serikali inapoenda kuingia mkataba itazame hapa na hapa na hapa.
Labda niseme
Ukisema inaweka ulazima, hilo mimi siwezi kukubalia kwa sababu sijapaona humu ndani panapoweka ulazima, sijapaona.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Nani alitaka kuzungumza? Ngoja, ngoja, ngoja.
Mheshimiwa Spika,
Nani alitaka kuzungumza?
Mheshimiwa Jerry Silaa, mwenyekiti wa PAC.
Sasa taarifa yanipa mimi au Mheshimiwa Halima?
Mheshimiwa Halima Mdee.
Ngoja tumalize kwanza hoja yetu. Kabisa kabisa ni uhuru wa maoni, ila leo bunge hili ni la tofauti, linatoa maoni na linatoa elimu kwa umma, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa sana. Kwa hiyo tunatoa uhuru, tunajadiliana kwa uhuru kabisa. Leo lazima tutoke humu ndani sisi wenyewe tukiwa tumeelewana. Mheshimiwa Halima,
nashukuru.
endelea. Ndio.
Mheshimiwa Spika, kwa maneno yako mwenyewe kwamba mkataba huu ama makubaliano hayo yakipitishwa yanaweka msingi, na naweka msisitizo, yanaweka msingi, na huo msingi unatakiwa uzingatiwe kwenye sheria ama mikataba mingine yoyote midogo midogo itakayoingia. Kama msingi hiyo, kama msingi una matatizo, na nashukuru profesa hapo wakati anazungumza amesema kama kuna matatizo, maanake tunajua kuna matatizo na tunakwepa kukubali kwamba kuna matatizo.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hilo la kwanza. La pili, naomba nimalizie.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Natokea wapi taarifa?
Naomba nimalizie.
Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Spika, naomba kumkumbusha na kumpa taarifa Mheshimiwa Halima katika kile msomi mwenzangu kwenye swala la msingi ambao anausema. Ni vizuri akajua all contracts are agreements, but not agreements, all agreements are contracts. Kwa sababu msingi wake ni kwamba, Mheshimiwa, ukisoma hayo anayoyaeleza, ukisoma article 1 ya sheria hii ambayo itasomwa pamoja na kifungu cha 5, utaangalia pia na huku kwenye appendix kwenye phase 1, ndipo utapata tafsiri ya pamoja kwenye hili. Na hata kwenye eneo ambalo amezungumza kuhusu ardhi, Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye interpretation inaeleza kwamba excluding,
Aya, asante sana kwa sababu taarifa ni moja, umechagua ile ya sehemu ya kwanza, hii ni sehemu ya pili.
ndio
Asante sana Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa?
Hiyo kwenye appendix hiyo hiyo ambayo ni inatokana na ile scope, phase 2 imejumuisha ports zingine, imejumuisha maziwa na vitu kama hivyo. Mheshimiwa, tunazungumza mawanda.
Taarifa
Mheshimiwa, kwa mujibu wa bandari ama taarifa ya bandari,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
tuna bandari kadhaa. Kama mtaki kuchangia basi mseme.
Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, tusikilizane, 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 tusikilizane.
Kama sababu haiwezekani mimi nazungumza mnaniingilia.
Taarifa hiyo itakuwa ni taarifa ya tatu nafikiri, sio? Taarifa ya tatu na ya mwisho kwa Mheshimiwa Halima.
Ya pili hujanipa Mheshimiwa Spika.
Sasa siwezi kuwapa wote wawili. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Basi.
Ameshampa.
Mheshimiwa Spika, analolizungumza Mheshimiwa Halima la scope ya nafasi ya pili, maana yake ni kwamba sisi tukishaingia makubaliano Tanzania na Dubai, tukishawapa hawa DP World, wakifanya, tukijiridhisha, tukatathmini, tukajua wanaweza kufanya vizuri, tuna uwezo wa kuwapa nafasi. Tukiona hawawezi, tuna uwezo wa kuwapa kampuni zingine zikafanya kazi hiyo. Kwa hiyo asipotoshe, aseme vizuri.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa anayesema yeye analisema yeye, halipo hapa. Nimesema Article 4 inazungumzia scope, imerejea appendix 1. Appendix 1 ina phase mbili. Phase ya kwanza ni hiyo niliyozungumza. Phase ya pili tu inasema development, management, operation of additional sea and or water. Mawanda yamekuwa mapana kwa bandari ambazo tunazo. Bahari ya Hindi, ukiacha hii ya Dar es Salaam, sababu hii sasa ya Dar es Salaam ni Dar es Salaam na bandari nyingine. Bahari ya Hindi tuna bandari 12. Ziwa Victoria tuna bandari 14. Ziwa Tanganyika tuna bandari 19. Ziwa Nyasa tuna bandari 11. Hizi ni zile ambazo zimetambulika kisheria. Kwa tukisema hili jambo ni la nchi, linahusisha bandari, maziwa 66 zilizotambulika kisheria. Ukija ambazo hazijatambulika,
Mheshimiwa Halima, hayo maeneo yote ni katika huu mkataba, yaani kwa maana ya kwamba Tanzania na Dubai moja.
yes, mkataba huu
Wapi pamesema?
hawajamention, wametoa ruhusa jumla.
Sasa unaona, hiyo ndio changamoto.
No.
Kama hawajataja, mbona una speculate?
Nina speculate kwa sababu mimi ninaona mbele. Ninaona mbele kwa sababu gani? No. Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Yaani
Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Halima, ngoja ngoja ngoja, muda naozungumza na wewe na ulinda, usiwe na wasiwasi. Muda naozungumza na wewe na ulinda. Waheshimiwa wabunge, tuelewane vizuri, tuelewane vizuri hivi, kwa sababu nilishasema mwanzo, kwa hiyo nitazungumza nikiwa nimekaa. Kanuni zetu, kanuni ya 111 inasema hivi: majadiliano wakati wa kujadili hoja ya kuridhia mkataba yatahusu masharti ya mkataba husika. Kwa hiyo hakuna mkataba nje ya haya unaoweza kuzungumziwa kwenye ngazi hii, lakini nimeelewa kwamba yeye anasema anaona mbali, kwa hiyo anatoa maoni yake. Waheshimiwa, myasikilize upande wa serikali. Mheshimiwa Halima Mdee.
vitu vingine vina. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, niseme tu mkataba huu tofauti na wengi wanavyosema, kwanza ufanani kabisa na mkataba wa TISA, wala usifananishe. Sababu zilikuwa zinahusu zile besi nne zile. Sisi hii ni kubwa na ni pana kuliko sisi. Sasa kama huu mkataba unagusa Mtwara, unagusa Dar es Salaam, unagusa Tanga, unagusa Mwanza, unagusa Kigoma, Lake Tanganyika iko, Lake Nyasa iko, Lake Victoria iko, kwa nini lisizungumzwe kwa mapana yake? Lakini pili, kuna hicho kitu kinaitwa exclusive economic zone. Kwa taarifa,
Mheshimiwa Halima, nilikuwa najishawishi kukuongeza muda, lakini sasa namna unavyosema mkataba huu unahusisha hizo bandari na kifungu huna, unasema unawaza baadaye. Kwa kweli kengele ya pili imeshagonga, sekunde 30, malizia sentence.
Mheshimiwa, nisema unaniambia muda wangu, nasema hivi, mkataba huu, hili swala Mheshimiwa Spika, ni swala si na nilisema wakati naanza, tukipitisha leo tuna nafasi ya kubadilisha, lakini hatutabadilisha na tukipitisha leo, maanake huu unaenda kuwa mkataba ama makubaliano ya kimataifa ambayo yako legally bound.
Nimeshauliza.
Kwa hiyo chochote kilichotajwa humu kiujumla jumla, sasa kimetajwa kiujumla jumla.
Swahili Villas in the building, let's go! Yeah. Tuko live hapa. DMV, DMV.